Sasa nataka nikupe story kidogo ya siku chache zilizopita, kama wiki hivi, nilipata nafasi ya kuzungumza na wanawake kadhaa ambao wako katika maisha ya ndoa kipindi cha miaka 4 hadi miaka 9 hivi. Ni wanawake ambao wana miaka kati ya 30 na 42 hivi wengi wao. Na katika kuzungumza kwetu hawa wanawake walikuwa wanashirikishana, tulikuwa tunashirikishana changamoto nyingi ambazo watu wanazipitia kwenye maisha ya ndoa. Changamoto mbalimbali ambazo kila mwanamke alikuwa anaziongea. Hali ya kutosikilizwa vizuri na waume zao, kutojisikia wanapendwa, wakati mwingine kuachwa, mwanamume anachelewa kurudi, mwanamume ana maneno makali, yale maneno matamu aliyokuwa amezoea zamani hayapo tena. Wakati mwingine mwanamume ana uhitaji wa tendo la ndoa, anahitaji, wakati mwingine anatumia kama vile anataka kuelekea kulazimisha, wakati mwanamke hajisikii. Matokeo yake hao wanawake wanajiona kama vile wanatumiwa kama vyombo, yani mtu ananitumia yeye ajifurahishe. Kwa hiyo hayo yote yamekuwa yanawaumiza. Wakati mwingine mwanamume anajali ndugu zake zaidi, anajali na kusikiliza mama yake zaidi. Wakati mwingine mwanamke anasema sioni hela za mwanaume, sijui anazipeleka wapi, anieleze anapata shilingi ngapi. Mambo ya jinsi hiyo mengi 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 ya kuumiza. Na wachache wengine wakasema waume zao wamefika mahali hawahitaji kuwa na tendo la ndoa na wao. Wanakaa, unapita miezi 6, inapita mwaka, wala hawagusi. Wamekaa tu kama wanawalea watoto, kama sio wanandoa. Sasa wakaja kufikia kwenye Kiingereza wanasema conclusion, hitimisho. Wakafikia kwenye hitimisho la kusema kwamba, na wakawa wananiambia, mwalimu, tunapokuwa na ndoa za aina hii, kuna sababu gani ya kuwa na ndoa kama hizi? Si ni afadhali kukaa tu bila kuolewa? Tena wakawa wanasema, mwalimu, siku hizi changamoto za ndoa ni nyingi mno, afadhali mtu kukaa tu bila kuolewa. Kwa kweli waliongea changamoto nyingi na nzito. Sasa mtu wa Mungu unayefuatana nami, sitaki hata kidogo kumaanisha kana kwamba sizioni hizi changamoto kwamba ni kubwa. Hapana, naziona hizi changamoto kwamba ni kubwa, naona kwamba kuna uzito, kuna mateso ambayo ni hivyo, ni sehemu ya maisha ambayo kila mara tunatakiwa kupambana nayo. Basi namshukuru Mungu nikapata mang'amuzi kwamba hebu nianze kwa kuwauliza swali hawa wanawake. Nikawauliza swali, nikawaambia hivi, katikati yenu nyinyi wote, nani au wangapi hapa wanao marafiki wanawake wenzenu ambao hao marafiki bado hawajaolewa mpaka sasa? Inamaanisha na hao marafiki watakuwa na umri huo wakati ya miaka 35 mpaka 42, 45 hapa katikati. Wangapi wanao marafiki ambao hawajaolewa? Bahati nzuri sehemu kubwa kati ya wale waliokuwepo wakasema wanao marafiki ambao bado hawajaolewa ni wa umri wao. Nikawaambia, je, mmesema kwamba kwa sababu ya hizo changamoto mnazozipitia mnaona ni bora mtu asiolewe. Sasa hawa marafiki zenu hawajaolewa. Je, hawa marafiki zenu ni wabaya sana kuliko nyinyi? Wanasema hapana, ni wa kawaida tu na wengine ni wazuri sana na wana tabia nzuri. Nikamwambia sawa. Sasa kama nyinyi mnafikia mahali pa kuwa na tamati, kuwa na hitimisho inayosema ingekuwa heri kukaa bila ndoa kuliko kuwa kwenye ndoa ambayo unajiona uko kwenye majuto. Je, mnaona aina ya maisha ya hawa rafiki zenu ambao katika umri huo wanaelekea miaka 42, 43, 44, 45 bado hawajaolewa, mnaona wana maisha ya furaha sana? Na nimshukuru Mungu tena kwamba katika lile kundi wale wanawake wote wakasema rafiki zao hawana raha kabisa, hawana raha kabisa. Nikawauliza tena, nyinyi je, huwa mnawashirikisha wale rafiki zenu hizi changamoto mnazozipitia kwenye ndoa zenu? Bahati nzuri wote wakasema wanawashirikisha, kwa sababu ni wazi wamesema wale ndio marafiki zao wa karibu, kwa hiyo wanawashirikisha. Nikawauliza huwa wanawajibu nini? Wakaniambia wote walionijibu katika wale wanawake, wakaniambia hao marafiki zao huwa wanawaambia ndoa ni ya thamani sana, ndoa ni kitu cha thamani sana. Yaani kwamba wakawa wanawaambia unacho kitu cha thamani, wanawatia moyo hawa wanawake nilikuwa naongea nao, wale rafiki zao wanawatia moyo kwamba ndoa ni kitu cha thamani, jitahidi kudumisha ndoa yako, tafuta suluhu katika changamoto mnazozipitia, labda tafuta kansela, nenda kwa ajili ya ushauri, tafuta wazazi, tafuta wachungaji, tafuta mashehe, tafuta wale viongozi wa dini, watu wazima, mshauriwe ili msaidiane, mtatue hizo changamoto, lakini usiondoke kwenye ndoa yako. Wakawa wanawaambia wale rafiki zao kwamba wanatamani wangekuwa kwenye ndoa kama wao, na wao hawajabahatika kuzipata. Kwa hiyo wanawashauri wazitunze hizo ndoa zao. Mwanamke mwenzangu unayefuatana nami, niliwaambia wale wanawake kwamba hongereni kwa kuwa mnao marafiki ambao ndani yao wana urafiki wa kweli na nyinyi. Na nikawaambia mimi kama mwalimu sasa katika huduma hizi za ndoa, ninafahamu makundi matatu. Nafahamu kundi la hao ambao wanaposhirikishwa changamoto za ndoa wanawatia moyo wanawake wenzao kupambana kutafuta suluhu ili wadumu kwenye ndoa. Lakini nafahamu makundi mengine mawili. Nafahamu kundi jingine ambalo huwa wanawatia moyo wanawake kutoka kwenye ndoa zao. Tena wanawatia moyo watoke kwenye ndoa zao sio kwa sababu hawa wanawake wataenda kuwabadili, hapana. Ili kundi la pili wanawatia moyo watoke ili tu tukose wote, tuwe tunafanana. Tutoke tu, atoke tu kwenye ndoa, tuwe tunafanana, tuwe tunatoka wote, kama kunywa pombe tunakunywa, tuwe tunadanga mtaani wote. Wanawatia moyo. Lakini wakishatoka, ukiongea na hata nimewahi kuongea na wachache wanasema kwa kweli nilimwambia tu bora atoke, yeye hana raha, anahangaika. Mimi natamani ningekuwa na ndoa kama yeye, lakini kila siku kazi yake kulalamika tu. Bora atoke basi. Kwa hiyo ile tukose wote. Lakini kuna kundi ambalo linaweza kuwa kama baya zaidi la tatu, ambao ninawafahamu, ambao huwa wanawatia moyo wanawake watoke kwenye ndoa zao, lakini wanakwenda kuwabadili. Wanawatia moyo watoke, lakini wanakwenda kuwabadili. Na hapa napenda mfano, nikupe mfano mmoja kirefu kidogo, afu mwingine nitafupisha kabisa. Huu mfano niwape majina hao wanawake. Ni mfano halisi kabisa wa maisha ya wanawake ambao umetokea hapo Kimara miaka michache iliyopita. Nimpe huyu mwanamke jina la Jani, nimwite Jani. Na huyu mwanamke alikuwa na rafiki yake, huyu rafiki yake nimpe jina la Isha. Sasa hawa kilichotokea ni kwamba huyu Jani alikuwa ameolewa, wameishi na mumewe kwa miaka 10, na Jani hakuwa amepata neema ya kupata mtoto. Walikuwa ni Wakristo, walikuwa wanasali kanisa la Lutheran hapo Kimara. Wakawa wanaendelea kumwomba Mungu, wako pamoja kwenye ndoa yao, wanaishi vizuri, wanaishi namna tu ambayo ni ya kawaida. Na huyu mume wa Jani alikuwa anampenda mke wake. Jani yeye alikuwa ni mama tu wa nyumbani, mume wake alikuwa ni mfanyakazi. Kwa hiyo mume wake alikuwa ameshanunulia gari Jani, walikuwa na magari mawili, mume wake alikuwa na lake, Jani naye alikuwa na lake. Walikuwa wameshajenga nyumba mbili katika hiyo miaka 10, na walikuwa na mashamba mawili mazuri tu wamenunua maeneo ya huko Kibaha. Maisha yanaenda. Sasa hii miaka 10 changamoto pia zilikuwepo nyingi katika ndoa yao. Japo katika ndoa yao mume wa Jani alizoea sana kumlinda mke wake. Yaani wale ndugu wakitokea wanaongea, huyu mwanamke mbona azai, tafuta mwingine, alikuwa anakataa, anasema hapana, anamlinda mke wake ili mke wake asinyanyaswe hata na ndugu. Sasa changamoto zilipokuwa zinatokea kwenye ndoa ya Jani na mume wake, Jani miaka yote alizoea kumshirikisha Isha rafiki yake. Akawa anamshirikisha, anamwambia mwanamume kachelewa jana kurudi, karudi saa 5 usiku, ananirudia saa 5 usiku, huyo mwanamume anithamini tena. Kwa nini anirudie saa 5 usiku? Anarudi saa 6 usiku, anarudi saa 4. Mwanamume kaja ameninunia ndani, mwanamume haongei na mimi vizuri, mwanaume hanijali, mwanaume hanithamini, mwanaume huyu kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya kile, mwanaume huyu nimemwomba kitu fulani hajanipa. Na message naona za wanawake wengine, labda anawapa wanawake wengine huko, anamuelezea Isha maumivu ya moyo wake, kama ambavyo hao wanawake tulikuwa tunaongea nao wiki iliyopita walikuwa wananielezea maumivu ya mioyo yao, tulikuwa tunashirikishana. Na Isha alizoea kumwambia neno moja Jani rafiki yake, alizoea kumwambia Jani, pole pole sana na hayo unayoyapitia. Na pia alikuwa anamwambia pole zenu nyinyi mnaopambania kutunza ndoa, pole zenu na hayo mahangaiko yote. Kwa hiyo alizoea kumwambia pole, lakini pole zenu nyinyi mnaohangaikia kutunza ndoa. Hilo ndio jibu ambalo alizoea Isha kumwambia Jani rafiki yake kila mara alipokuwa anamletea malalamiko na mahangaiko kadiri ya migongano iliyokuwa inatokea kati ya Jani na mume wake. Basi, lakini pia walizoea kutumiana zawadi. Rafiki yake Isha alizoea kumpelekea Jani zawadi mbalimbali, lakini pia Jani alikuwa anampa Isha zawadi mbalimbali. Walikuwa marafiki kama ndugu, yani wako karibu, hawezi kupita wiki hawajaonana. Lakini katika zawadi ambazo Isha alizoea kumpa Jani rafiki yake zilikuwepo chupi pia, nguo za ndani kama chupi na sidiria. Alizoea kumpa, anamnunulia, anampa. Basi wakawa wamezoea, maisha yanaenda hivyo. Haya, hicho kipindi kimepita kama hiyo miaka 10. Siku hiyo Jani akaja kumuhisi Isha ni mjamzito. Alipomuhisi ni mjamzito akamuuliza, wewe vipi, mbona naona kama kuna hichi kitu? Rafiki yake akacheka, lakini hawakupata muda mzuri wa kuongea, ila wakakubaliana kwamba watapanga siku waonane ili amsimulie vizuri nini kimetokea kwa baraka hiyo nzuri. Maana Jani alikuwa anatamani mtoto. Alivyoona rafiki yake mjamzito, Ni jambo ambalo alilipokea kwa furaha. Kwa hiyo akasema tutapanga siku tuongee vizuri. Hazikupita siku mbili tatu, mume wa Jani akamuuliza mkewe Jani, akamwambia, Jani, mke wangu, hapa nyumbani sisi tuna magari mawili, wewe unapenda zaidi gari lipi? Akamtajia gari fulani ndio zuri zaidi, mume wangu nalipenda. Akamwambia pia tumejenga nyumba mbili, Mungu ametubariki, wewe unaipenda zaidi ipi kati ya hizi? Akamwambia mume wangu ile kule ndio naipenda zaidi. Akamwambia tuna mashamba pia mawili Kibaha, hili na hili huku, unalipenda lipi? Akamwambia mimi napenda shamba hili zaidi ya hili kwa sababu ya 1 2 3. Basi wakaendelea na story hivyo. Baada ya siku mbili tatu mwanaume akatoweka ndani ya nyumba. Jani akaona mume wake ameondoka asubuhi kama anaenda kazini, hajarudi. Hajarudi, jioni anashangaa usiku hajarudi. Mpaka saa 6 za usiku hajarudi. Hata muda hajazoea kuvusha saa 6. Imefika saa 6 usiku hajarudi. Mpaka asubuhi hajarudi. Akaamka asubuhi anahangaika, akawataarifu ndugu kwamba mume wangu hajarudi. Akajaribu kuuliza kazini, alipouliza kazini akaambiwa mume wako kazini alikuwepo. Sasa nyumbani mbona arudi? Anashangaa. Akawataarifu ndugu. Kesho yake tena asubuhi anapiga simu kazini, mume wake kazini yupo, lakini jioni hakurudi tena. Siku ya tatu mwanamume arudi nyumbani. Sasa wakati huo Jani akampigia Isha rafiki yake, anamwambia Isha, nimepata changamoto hii, mume wangu hajarudi. Akamwambia pole, atarudi, mbona yeye ni mtu mzima, hawezi kuwa amepotea. Umeulizia kazini? Akamwambia kazini yupo. Akamwambia basi kama kazini yupo atarudi. Pita siku ya pili anampigia tena, Isha, mume wangu mwenzio hajarudi. Isha anamwambia pole. Siku ya tatu akampigia kwa kumlaumu, Isha ndugu yangu, yani nimekuambia nina changamoto, afu mume wangu kazini yupo, nyumbani hatokezei. Yani Isha kweli umeniacha mpaka leo bado hujaja hata kuniona, kwa nini? Kwa sababu huyo ndio rafiki yake wa karibu. Isha akamgeuka akawa mkali kwamba ndugu yangu, huyo mwanaume ni mtu mzima, ukijiruhusu kubeba pressure utakufa kabla ya wakati wako. Kama ni mtu mzima na unaambiwa kazini yupo, basi wewe achana naye, endelea na maisha yako. Tena mimi hata usinisumbue sumbue. Una shida gani? Kama huyo mtu ni mtu mzima na kazini yupo, manake ni mzima hajafa. Wewe endelea na maisha yako. Akashtuka. Hiki ni nini? Mbona sio kawaida? Hajakaa sawa. Siku iliyofuata anaambiwa mume wake ameisha panga nyumba, kanunua kila kitu, alishajiandaa ndani ya nyumba, anaishi na Aisha kwenye hiyo nyumba, rafiki yake. Kumbuka yule rafiki ambaye Jani alikuwa anaona anateseka kwenye ndoa yake, anamuelezea mateso anayoyapata na anamwambia pole mnaohangaika kutunza ndoa. Kumbe ndio huyo huyo aliyekuja kumnyang'anya mume wake. Kamnyang'anya mume wake, na bahati mbaya sana sana, Jani na mumeo walifunga ndoa kanisa la Lutheran. Mume wake Jani aliweza kuzaa mtoto na yule mwanamke, akaondoka naye, akaenda kutafuta manuva, akahamia sehemu nyingine, akafunga naye ndoa tena kanisani. Kafunga ndoa ya pili kanisani na yule mwanamke mwingine. Na alipokuja kuchunguza vitu ndani, Jani anakuja kugundua kwamba kumbe mume wake aliondoka na nguo zote muhimu. Alifunga begi lao ambalo lilikuwa begi lake mume wake la safari, alijaza nguo humo, amekuta nguo muhimu hazipo ndani. Tena akakuta hati za kila nyumba aliyosema ameichagua ndio ipo, ambayo alikuwa hajaichagua haipo. Gari alilosema amelichagua, hati dokumenti zipo ndani, aliyoacha kuichagua yeye kwamba haipendi, mwanaume kaondoka nayo. Na shamba hivyo hivyo. Kwa hiyo kumbe mume wake alivyokuwa anamuuliza unapenda ipi, ndio alikuwa anamwambia achague. Na alivyomgawia hivyo vitatu na vilivyobaki akaondoka navyo, na vitu vilivyokuwa ndani ya ile nyumba vyote akamwachia. Jani hakuamini macho yake. Alilia, alishindwa kusali. Ilikuwa ni kazi kumfariji, hata kumtia moyo na kumwambia bado Mungu yupo hata katika hayo unayoyapitia. Lakini kumbuka yule rafiki aliyekuwa anamuelezea changamoto zake ndio huyo aliyechukua mume wake. Na wakati huo Jani alikuwa na majuto. Alianza kukumbuka hata zile zawadi alizokuwa anapewa, akawa anahisi kutakuwa labda kuna uchawi alikuwa anawekewa na rafiki yake ili rafiki yake amchukue mume wake. Na akawa anahisi inawezekana kila changamoto aliyokuwa analalamika kwa rafiki yake, rafiki yake alikuwa anampelekea mume wake kwamba yani wewe unamfanyia huyo mwanamke, umemnunulia gari, unajenga nyumba, kila siku unamtetea mwanamke mwenyewe tasa, unamtetea watu wasimnyanyase, ndugu zako wasimnyanyase kwamba hazai, lakini yeye hana hata jema, kila siku ni kufikiria tu humuongeleshi vizuri, umechelewa kazini, anamsema. Hayo ndio aliyokuwa anayahisi. Ilikuwa kazi kumfanya Jani aweze kutulia.